Zishe kwenu kwa haya, ili kama ni kweli yaliyoandikwa, na ndio maana nimekuja kwenu. Ilikuwa haina haja mimi ya kuja, ningesema basi leteni hayo maandishi tu. Sasa nataka kauli ya mtu anayosema mwenyewe, mjumbe yoyote aseme toka mdomoni kwake kwamba bwana, mimi nililipishwa tarehe fulani moja mbili tatu. Karibuni wajumbe.
Mimi naitwa jina Onesha Kamwanga. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Ipwizi. Ndugu mwenyekiti, kuhusu katika kero za hapa jinsi uongozi, wananchi hawataki mwenyekiti na mtendaji anaongoza vibaya. Moja, kwa sababu ndugu mwenyekiti, maendeleo ya hapa kijiji cha Ipwizi hatuna. Lakini haya yote wananchi wa kero la hapa Ipwizi linakuwa liko hivi, ina maana sasa maendeleo tutayapata wapi? Ndugu mwenyekiti, ukiangalia na katika ndani ya kijiji cha Ipwizi kutoka miaka nenda hatuna ofisi yoyote. Ofisi yoyote ile pale imesimama, hata tukienda hakuna chochote kinachoendelea. Ukiwauliza mbao zote zimeisha, ukiwauliza naambia tunajenga jengo la kijiji cha Ipwizi, lakini kijiji cha Ipwizi hakiendelei. Inaonekana kwa wananchi wanatozwa faini zingine, adhabu zinakuwa ni kali, ambapo kukizi na katika chama jinsi kinavyozidi kwenda, na wanapigwa faini vibaya, alafu viongozi wanawapiga wananchi wao usiku. Kwa hiyo inaonekana katika hali tukitaka mapato na matumizi kijiji cha Ipwizi, kwa nini hali hii maendeleo yako chini? Tunakuta na pesa jinsi zinazopigwa faini ni kubwa, na kuna watu waliokuwa wametoa faini zao ni kubwa, lakini ukiwaambia tusomeni mapato na matumizi hayapo kijiji cha Ipwizi. Leo hii ndugu mwenyekiti wa chama, kwa kweli hapa hii ofisi ya Ipwizi imesimama kuhusu nini? Na mbao zimetoka na nguvu za wananchi zimetoka, lakini hapa tukiangalia pale hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wana Ipwizi, hapa tuseme kitu kilichokuwa ni ukweli, mseme kitu kilichokuwa ni ukweli, ili hao wageni wetu waondoke kama Ipwizi kwa kweli kero zao ni hizi. Mimi ndugu mwenyekiti, ukweli kero ni watu hao wawili. Maendeleo ya kijiji hapa Ipwizi hayapo. Pesa zote zinazopigwa hapa mfukoni, lakini kuleta maendeleo hakuna. Ofisi ya kwetu toka miaka nenda tumetawala kijiji cha Ipwizi inaishaga mtambala wa panya, lakini pesa zinazotoka kwa wananchi ni nyingi, lakini maendeleo hayapo. Ukienda ile pale shule ile pale mashimo yako mule mengi sana mule, lakini hata kununua mfuko mmoja wanashinda. Leo hiyo wanasema kwamba hatuna hela. Je, wanazokwenda kutafuta zinakwenda wapi?
Hapa viongozi wetu kwa kweli hawatendi kazi ipasavyo. Kwa sababu gani? Kwanza tukianza kusema kabisa hapa kuna halmashauri ya kijiji ambayo inayokaa na mwenyekiti wa kijiji baada tu ya kuchaguliwa wanatenga nini sheria ndogo ndogo za kijiji, lakini cha ajabu hapa Ipwizi hakijakaliwa na wametunga faini za kulipiza mtu faini shilingi 50,000 ukifikishwa kwenye ofisi, halafu ukikamatwa kama we ni mtuhumiwa utafikishiwa na mapikipiki hata 100, lakini unatakiwa uyalipie gharama ya mafuta, wanakwambia migambo na gharama za mafuta. Kwa kweli sisi kama wananchi wa Ipwizi watu wanajiuliza, si huu ni usafiri wa mgambo? Alafu mgambo mwenyewe hana kanuni umlipe shilingi ngapi, na kwenye meza ya kijiji walianzia shilingi 50,000. Tuliuliza hivi hiyo 50,000 wamekaa halmashauri ya kijiji mkakubaliana? Wanasema kwamba tulikaa. Ukiwauliza halmashauri ya kijiji wanasema kuwa hatujalikalia sisi. Baadaye imetoka shilingi 50,000 wameingia kwenye maraki. Cha ajabu sasa, mtu anapigwa faini mpaka kuanzia 500,000, 400,000. Kero za wananchi ni nyingi, hafu mapato ya kijiji hayaweki, ila ni kwa maslahi yao binafsi.
Mtendaji anaambia bila aibu, umetusumbua kukufuata, zimeenda zimetoka wapi? Toa 350,000. Kaambia kwa maisha yangu haya nitoe 350,000. Uma mwenyewe kwanza hajalima, nyie niwape 350,000, mtakuwa mmenipa shida. Chukueni 80,000 Kwa usumbufu nilioufanya. Hapana, bila 250,000 twende baraza la kata. Kaambia kumbe haukuwa usuluhishi, huu ulikuwa ni utapeli tu. Mimi niondokeeni kwangu niende na shughuli zangu. Baada ya kuondoka hapo likawa bifu. Nikawa natafutwa tu niliko, natafutwa tu niliko, natafutwa tu niliko. Siku zinaenda, purukushani ilikuwa ni mwezi wa 10, wamekuja wamenitaiti mwezi wa kwanza tarehe 29 wakanivamia usiku. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji bila aibu wananigongea mlango, ni askari kutoka Mbalizi, jisalimishe, fungua. Kabla sijakaa saa kanyaga mlango ule, mlango alipokanyaga tena ukaenda kupiga kuku yangu ilikuwa na mayai. Napojitokeza tu sijakaa sawa, loba kofi chini nini, lungu zikaanza. Hadi leo miguu nimelemaa, lungu lungu lungu. Nikawa sina ujanja, nikitaka kupiga kelele nikakabwa shingoni, kamatwa nikapelekwa kijiji jirani. Kufika kule bila 1,500,000 hautoki. Huku virungu vinatembea. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wameandaa mgambo, sijui toka wapi, sikujua, sijui ni mgambo, sijui ni majambazi. Wanamnywesha na pombe aina ya konyagi kabisa, anakuja analewa, analia, analia na kulia kabisa, sijui tuue huyu. Siku hiyo nilala na surubika. Tulibembelezana nao hadi nikatoa shilingi 1,000,000, na wananiambia bila 1,000,000 kuitoa utatoka Mjele unakimbia hadi kwenye ofisi ya kata, ukicheki miguu imevimba. Nilijitahidi kwa pale basi kwamba nikatoa ile shilingi 1,000,000. Tena mtendaji huyu anawapigia wafanyabiashara wa ng'ombe, yeye njoni mnunue ng'ombe. Alafu vile vile anaona nyumbani kwangu ni mbali, anasema wewe mwambie mke wako aziswage ng'ombe aje auze mbele ya ofisi. Hawa viongozi, huyu mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake hatuwataki, sababu ni watu waizi.
Tulikuwa na mchango wa shilingi 10,000 10,000 na familia kama wake wawili, nikalipa mimi pamoja na bibi mmoja, akabaki mmoja. Baada ya siku mbili nilizolipa zile hela, kesho yake nikaenda kusaka cha ng'ombe, nikafuatwa mtendaji na mwenyekiti kwenda kukamatwa, nikatozwa hela 180,000. Mgambo wao wenyewe, watendaji wao wenyewe, bila mwenyekiti wa kitongoji kushirikishwa wala mjumbe wa kijiji hiki. Wanashirikiana wao wenyewe kukamatwa. Tukisha kamatwa mjiji wa Ipwizi napelekwa kwa sero cha ng'ombe, sio kwenye kijiji hiki tena.
Kwanza wangekiri makosa yao waliyoyafanya, labda wananchi wangemuelewa mwenyekiti na mtendaji wake kulikoni kufanya ushindani kama huu. Mimi najua watafanya ushindani, lakini hawatashinda. Kuna mengine yatachambuliwa. Mimi siwezi tu nikasimama kuongea jambo ambalo halipo. Ya kupigwa tano tano. Mama Mele siku ile alisimama, mheshimiwa, ulimuhoji we mwenyewe ukauliza, ulikuwa unamsaidia tukio la Tete ili umuibie wewe? Nani hajasikia siku hiyo? Na kama mlisikia, kwa nini wanatengeneza upenyo tunaangalia hivi hivi? Mimi mheshimiwa mwenyekiti ni mkweli daima, watasema majungu, ukweli utabaki. Yule jamaa yangu mwenye miwani yule alikuwa mwenyekiti wa hapa. Kwa nini haya hayakuwepo? Kuna nini? Kwa nini yule bwana ameondoka salama tena bado tunamhitaji kwamba angerudi yeye? Mheshimiwa mwenyekiti, tunaumia na hatukubaliani na kwamba endapo itawezekana kwamba sheria haitaki kubadilisha kiongozi. Kama mwizi tufanyeje? Watu wanapigwa mpaka miguu, wanapewa uvilema, watu wanajichukulia tu wanaenda. Mimi ningeomba tu na ngazi ya kata muinoe kidogo majukumu yake ijue. Ikija ngazi ya kata hapa inatuona kama tunaongea pumba tu.
Hivi tusemeje ndo tueleweke kwa Mwenyezi Mungu kwamba tunaumizwa? Tulikuwa tunaambiwa kwamba mwenyekiti hawarudi kumchagua, aendeleage huyo huyo wa kutuvunja miguu na kuchukua mali za watu. Basi chama chako kama kitakuwa hivyo, basi sisi hatuna mengi zaidi ya kusema, tutalazimisha. Nyie ndo wenye sheria, kama mtapanga tuumizwe na hawa mabwana, safi. Asante kwa hilo.
Ndugu mwenyekiti, Ipwizi kama wanavyoeleza wanachama wako imekuwa ni kisiwa cha shamba la bibi. Mimi niseme ukweli tu, mimi niko tayari kukusomea watu waliofikishwa mafaini, na hiyo mitasari tulipeleka kwa diwani mpaka kwa mtendaji wa kata wanayo. Na hili swala limeanza muda mrefu. Imekuwa ukitoa hoja, ile hoja inapigwa lungu kwa maana ya kukamatwa. Hapa ukiwa msemaji tu mzuri, unaeleza maswala mazuri tu, unapigwa lungu. Mimi moja hoja zangu zilikataliwa, wakatengeneza ajenda ya kwamba ili kuvunja Ipwizi wasemaji au watetezi wa wananchi au wa kukiwakilisha chama lazima tuwapige lungu kwanza. Niliambulia kichapo cha shilingi 500,000. Nikaambiwa kwamba napelekwa baraza la kata. Walipochukua zile 500,000, nikaanza kufuatilia kwamba nipeni angalau risiti. Kule katani, yule katibu wa baraza la kata alikataa kunipa risiti, akasema kwamba mimi siwezi kukupa risiti, hiyo hela sijaiona. Akiwepo hata mwenyekiti wa baraza la kata, akasema hela hatujaiona. Bwana, nilikuwa mimi nimeambiwa nimeshtakiwa baraza la kata.
Kidogo hawa jamaa langu hawa, malimbikizo ya kusema kwamba wananchi wa Ipwizi hawataki nani ujenzi wa sekondari ni uongo, sawa? Nani mtendaji wa kata Ipwizi, umewahi kijiji gani uliowahi kuwapa nani pongezi ya kuwapa shilingi 5,000 ili kusudi wamechapa kazi si Ipwizi? Sasa kutusema kwamba Ipwizi eti hatutaki nani, ndio malimbikizo ya hawa jamaa ni uongo. Jamani, ni uongo. Vitendo walivyofanya tu katika kijiji chao, si waseme tu kama ni kukiri wakili tu, sawa? Jambo ni kukiri tu, si kwamba hatutaki wapi maendeleo sekondari, ni uongo.
Mwezi wa 10 tu tumetoka kusoma mapato na matumizi na tumeelekeza kwa hatua ambayo tuliofikia. Mimi hapa nimefika mwezi wa 7. Mwezi wa 7 mwaka jana nimefika. Nikakuta hatua iliyofikia pale katika ile ofisi yetu. Nilipofika mwezi wa 7 nikakuta kuna bati 6, 9. Lakini mpaka saizi nimeongeza ziko bati 15. Nimefika nikakuta ile ofisi haijapauliwa. Tukafanya mchakato wa kuchana mbao. Mpaka saizi pale tuna makenchi tumeshayaandaa, unaona? Lakini vile vile kuna maswala yameishia baraza la kata, kuna maswala yameishia kituo cha polisi, kuna maswala yameishia mahakamani, lakini leo hii yanakuja kuzungumzwa kwamba maswala yamefanyikia wapi? Ofisini. Kwa hiyo sasa mpaka saizi nashindwa kuelewa. Kuna vitu vingine vinazungumzwa hapa kama uchochezi. Kwa mfano, kama utakumbuka, yule pale Seme amesema yeye alilipishwa 190,000 kama mnakumbuka. Lakini ukija huku wanasema 130,000. Lakini kiuhalisia yule pale alitoa shilingi 30,000. Unaona? Sasa mimi naomba tu mkuu, kiufupi tu niishie hapo kwamba shida tu iliyopo ni ule uchochezi kwamba noja labda Mbwilo hawamtaki au mwenyekiti wa kijiji hawamtaki, lakini sababu ya msingi ni mpaka yote yamekuja ni ishu nzima ya ujenzi wa sekondari pale. Hapo mwanzo palikuwa vizuri tu, na shida iliyojitokeza ni kwamba kuna ratiba ambayo tulikuwa tumeipanga kati ya wanawake na wanaume. Kwa vijiji vingine wanawake walikuwa wanaenda vizuri tu, wanahudhuria kwenye maendeleo, lakini tulivyokuja kwenye kijiji cha Ipwizi kaleta shida mpaka tukaitisha mkutano wa hadhara.
Kwa kweli mimi nimeamini uongozi ni jalala. Hawa watu hata tungewasaidieje hawasaidiki. Kuna watu hata ukianza kuongea, sisi Wasukuma kwanza tuna tabia, mtu akikamatwa tuna jeshi la polisi, huwezi ukamfuata polisi.
Leo hii yani tumebebeshwa mizigo mingi. Ishu kubwa ni kwamba wanawake hawakutaka kwenda kule kwenye sekondari ya kata, ndo hapo sekeseke limeanza. Tumejitahidi kujaribu kutafuta michango, lakini imeshindikana. Wanasema sisi haiwezekani mwanamke akatoka Ipwizi kwenda kufanya maendeleo sekondari. Mbona huku nyuma tulikuwa vizuri? Na kwa nini hamkutoa malalamiko kwa mtendaji wa kata au kwa mheshimiwa? Shida ni kwamba hamkutaka wake zenu kwenda kule sekondari, na sisi tulishaagizwa kwenye nani ODC kwamba tunataka wanawake waje kujitolea huku. Leo hii mmetubebesha mizigo mingi, hata tukianza kuhesabu, yaani kila mtu tukihesabu kosa lake, sijui na nyie mkionekana makosa mengine hamsemi, mmetaja tu gharama. Haya, 50,000 nini kimekupeleka? Hamna. Kosa ni nini? Hamna. Mnasema tu hela 500,000, 500,000. Kosa mbona hamlisemi? Mauaji mbona hamyataji? Haya, na sisi tungewakomalia leo hii mngekuwa mahakamani na mngefungwa. Kwa nini hamsemi ule ukweli? Sisi tumeongea ule ukweli na uasilia. Kwa kweli viongozi sisi ni majalala.
Lakini nilipokuja tulijaribu kufuatilia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilionekana hili swala lilianza baada ya mwenyekiti wa kijiji na mtendaji tulipowaambia kwamba tulikuwa na maendeleo ya kata kiujumla. Walipofanya mkutano wa kijiji ndio lilipoanza ili swala la kusema mwenyekiti hatumtaki kwa sababu ya kupiga watu faini kubwa. Lakini kabla ya hapo, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti sikuwahi kupata malalamishi yoyote kwa mwananchi kabla ya mkutano ule wa kijiji ambao kama kata walikubaliana, hiyo ODC ilifanyika kwa ajili ya maendeleo ambayo mimi nilikaimisha tu wenye vitu wa vijiji wanachagua mmoja ndo anakuwepo pale kama diwani wanaendesha, ndo wakatoka pale wakaja huku, ndo malalamishi yalipoanzia. Lakini niseme kabla ya mkutano ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna ambaye amewahi mimi hata kunipigia simu kunilalamikia kwenye hili swala.
Tunamalizana kwanza ndani. Sisi mwenzetu tunaona mwendo wako sio mzuri, kuna hili na hili na hili na hili ndani ya chama. Tukilitoa nje moja kwa moja tunaleta taharuki kwa wananchi, wakati uwezo wa kukaa ndani na kuyajenga haya mambo upo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa tukikaa kama wanachama tunamfukuza mwenyekiti kwa nembo ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana katibu wangu amesaini na mwenyekiti wake, linakuwa bado halijakaa sawa sawa, si ndio jamani? Linakuwa halijakaa, utaratibu hauko hivyo. Katika imani ya CCM inasema hivi, tunaamini kwamba binadamu wote ni sawa. Mimi naamini hivyo, binadamu wote ni sawa, haijalishi na mapungufu gani, haijalishi na hali gani, si ndio? Haijalishi na uchumi gani, lakini kwanza, thamani ya kwanza lazima tuheshimiane kama binadamu wote ni sawa. Lakini kila mtu anastahili kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake, haijalishi amefanya nini, haijalishi amekosa nini. Ndio maana kuna taratibu, kanuni na sheria. Tunathamini utu wake kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria. CCM oye! Katibu wangu wa CCM wa tawi hili ulienda mbali sana. Kamati kuu na mamlaka ya kumfukuza mtu na kumvua mtu wanachama baada ya kukaa kwenye vikao vya chama. Katibu tawi angekaa na kamati yake ya siasa na halmashauri kuu yake ya tawi kwamba tumeona mwenendo wetu wa mwenyekiti wa kijiji si sahihi. Tumekaa naye kwenye kikao 1, 2, 3, 4, 5 habadiliki. Tunaomba chama ngazi ya wilaya mtusaidie. Kwa katibu wangu, taratibu za chama zifuatwe. Tunaelewana? Itisheni vikao vya ndani, kaeni. Mimi sina muhtasari hata mmoja wa malalamiko dhidi ya hiki kinachoendelea. Mnamalizana wenyewe, mwisho wa siku mnaleta taharuki ambayo sio nzuri. Ilipaswa ukae kwenye vikao, mwiteni mwenyekiti huyu anatokana na CCM, sio kwamba anatokana na vyama vingine vya upinzani. Alichukua fomu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na wewe ndio unayesimamia viongozi wote wa dola kwa hapa kwako, mwenyekiti wa kijiji na wenyeviti wa vitongoji. CCM oyee! Wamechukua tiketi ya CCM. Kama mienendo yao sio mizuri, hawasimamii vizuri maendeleo, una mamlaka ya kuwaita kwenye chama.
Poleni kwa sababu ya namna moja mmeumizwa labda, Wengine wameumizwa pasipo kufanya taratibu, wengine wameumizwa kwa kukataa au kuto kufuatilia sheria. Poleni sana. Lakini mimi nataka nisisitize jambo moja. Mimi mwenzenu ndio mwenyekiti wa wilaya. Sijawahi mfuta mtu wanachama kwa sababu sheria nazijua. Sijawahi mfuta mtu wanachama. Sasa mimi nimefurahi sana kuona tawi limefuta mtu wanachama. Sio kwamba sijasimamisha watu, lakini mimi kuna kanuni ambazo tumefanya kuwasimamisha watu kwa muda, sio kuwafuta nini wanachama. Na yenyewe mpaka unamsimamisha mtu kwa muda, tunafuata kanuni ambazo sheria hizo anazo katibu wetu, ziko kwenye kitabu na imeainishwa makosa yaliyopo mle ndani kwamba huyu atafutwa au atasimamishwa kwa so au kwa sababu ya kuvunja taratibu fulani. Lakini wenzetu wa tawi mkaona huyu hafai, na katibu kasimama asema huyu ni wa kumuondoa kabisa, ni kufuta wanachama. Lakini kunyonywa haki zenu na kuchukua fedha au kuchukuliwa, hili ni jambo lingine. Lakini nataka niwaambie tena, ni vizuri, maendeleo ni ya kwenu wenyewe. Leo serikali inakuja kufanya kazi hapa, unasema hapana, mimi nagoma, haiwezekani. Wanataka waletee maji, ukisema hapana, mpaka liishe ile la mwenyekiti bila kuondoka sisi, unajimaliza mwenyewe. Kwamba barabara inakuja huko, sema kwa sababu tumekosana na mtendaji, no, mpaka tupatane na mtendaji hatuendi kwenye maendeleo. Hii ni swala lingine. Angalieni kati ya uwakilishi wa utendaji wa serikali unapoletewa maendeleo ni mambo mengine, lakini pia mtu akifanya kosa na lenyewe ni jambo lingine nafuatilia. Mimi nilikuwa nawabana viongozi wangu watendaji nao wasimamia. Cha kwanza diwani anayesimamia pale anipe taarifa, ndio yeye anatoa taarifa hapa. Mtendaji wa kata ambaye anasimamia watendaji wa vijana nipe taarifa, ndio anatoa taarifa pale kwamba mimi sijapata. Lakini nyie mnalalamika kwamba hizi nakala kote zimekwenda, kila moja nayo nakala ya malalamiko. Sasa je, mpaka tuje sisi toka wilayani? Kwa nini hawa hapa wasitatue haya matatizo? Kumbe katibu mwenezi yuko hapa naye amepigwa, lazima alikuwa kama amepigwa, ndiye amemkandamiza mwenyekiti wake kwamba ni kweli hatufai kabisa, na ndio maana alisimamia. So naye aliumizwa. Sasa mnakuta haya, mnakuja kupambana wenyewe kwa wenyewe. Mnapolalamika mna haki ya kulalamika, lakini nachoombeni, maendeleo ni ya muhimu. Tuko Mbalizi pale, wakina mama kama kuna mchango mkubwa wa kwenda kufanya kazi wanajitokeza kwa wingi sana. Wakina baba kama kuna mchango mkubwa wa kwenda kufanya kazi wanajitokeza kwa wingi sana. Si hatujachambua wakina baba wala wakina mama. Wao wenyewe wanaweza kusema wanaume basi naombeni nyewe muende tarehe fulani sisi, au mnachanganyikana. Yote ni maendeleo. Lakini kama kuna mtu kati yenu anazuia maendeleo, mimi namshangaa sana. Na kwa sababu sasa mmetuletea karatasi au barua ya malalamiko ya kwenu wenyewe, ni kuombe katibu mwenezi, katibu tawi, hebu tuletee original ya barua hii ya malalamiko, katibu aipate mara moja, sio kopi kama hii, ili sasa ianze kufanyiwa kazi. Na kuagiza katibu wangu, ukirudi ofisini mwandikie barua mkuu wa wilaya mara moja, achunguze ubadilifu wa hawa viongozi kuanzia mwenyekiti pamoja na mtendaji. Huu kama umebaini kuna wizi, na nyinyi mtoe ushahidi wenu. Sasa msije ukasema tunachukua sheria, kuna watu wengine watakimbia kuja kutoa ushahidi hapa. Kwa utendaji wa kwangu na uhusiana nao, lakini kama walifanya ubadilifu wa fedha itachukuliwa hatua nyingine. Sasa huyu mwenyekiti, kama kuna shida, sisi tuna vikao vyetu vya kichama, lakini kama kuna ubadilifu mnaosema na wewe umeandika kwa fedha mlioitoa, sio muda mrefu unaleta serikali hapa ili wafanye kazi yao. Lakini mkao wa kweli kwenye ushahidi, msio hapana, huku mmeandika wenyewe. Si mmeniita mwenyekiti? Si nimekuja kutatua? Lengo langu nitoe kero zenu. Sasa nasema hivi, Mwenyekiti wa chama kama anaonekana amebainika pamoja na mtendaji wamekula fedha hizi, swala la kiutendaji tayari nimeshatoa maelekezo kwa katibu wangu, kuanzia kesho au kesho kutwa au baada ya Pasaka, hali ya hapa itakayotokea ni kufanya uchunguzi mara moja kuona hizi fedha zimetolewa vipi faini, nani amechukua faini kwa huyu, imeenda kwa nani, na chombo hiki ni chombo gani yeye ana mamlaka ya kumtoza mtu kiasi cha 100,000 mara 500,000 mara shilingi 600,000 mara 180,000. Wewe ni nani? Ni kodi gani ambayo haina mwelekeo mzuri kwamba kama ni laki iwe ni laki? Na hiyo faini anaitoa wapi? Watendaji wa serikali, mnataka kuniharibia watu wangu wa chama. Ndio maana leo hapa wanalia. Wakati wewe mtendaji inatakiwa ndio msuluhishi kama hakimu aiza mshauri mkubwa wa huku kwamba haiwezekani, tulia, tuliza. Kama kuna compression ya mtu unayoiona huyu mtu imepanda, wewe ndio kumshusha pressure. Usimwekee wewe kwa sababu huyu ni uchumi, unamwekea uchumi kwako kuanza kuvuna fedha. Hiyo mimi sijapenda kabisa. Na hawa mmewajua watu hawa kwa sababu wao huwa wakiona mkiwaambia polisi wanashinda kwenda, mnachukua advantage hiyo hiyo kwamba acha hawa tuwadai ng'ombe, tuwadai kuku, tudai mbuzi, kwa sababu wanaogopa kwenda polisi. Ndugu zangu, utafika. Sasa hata hawa anaona mtu kipelekwa polisi, anaona anaenda kunyanyaswa kule, atapoteza muda wake wa kuchunga ng'ombe. Anaona afadhali akupe ng'ombe uuze atoe faini. Ndio hizi leo zinamtesa huyo, analalamika. Mimi nisingependa watu 10, 20 leo wanaandika wanalalamika afu tuseme waongo. Na mimi sitakubali. Nyinyi ni wapiga kura, hatupendi kuharibu chama hapa Ipwizi. Na watendaji wangu wa chama, unafanyaje wewe kuanza kuungana na mtendaji wako kuwapiga watu wako mwenyewe, kabila la kwako, alafu unawatandika watu wako, si unajimaliza mwenyewe? Nachoomba sisi tutatumia tu taratibu. Tutatumia utaratibu kwa sababu utaratibu ni wa msingi. Na nyinyi mkikosa sisi tunawaambia kwamba hapa mmekosea, na sisi tunawaambia, si ndio? Na nyinyi mtukubali tunapowaambia nyinyi mmekosea, na nyinyi mmekubali kwamba hapa mmekosea. Kwa kukataa kwenda maendeleo au kuwapeleka wake zenu kwenye maendeleo, na nyinyi mnakosea. Mbona hapa mpigi makofi? Mbona hapa mpigi makofi? CCM hoye! Wakina mama kweli mnakataa kwenda kwenye maendeleo? Mbona unasema peke yako? Mnakataa kweli? Sasa hiyo kama ni message nimesendi. Ili mimi sio kwamba naomba, natoa ni maelekezo kwamba wale watendaji tutashughulika nao. Tuko tayari kushughulika nao. Wa kwangu niko tayari kushughulika naye. Isipokuwa na nyinyi sasa badilikeni.